Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewani.
Kwa hiyo wale wa baba wa wale dada zetu ndo alikuwa mdogo, baba yako wewe mkubwa.
Ndio. Ndio.
Nini kilitokea mama akazaa na mtu na mdogo wake?
Hapa babangu huyu mdogo kwa story inavyosemekana.
Yes, of course wewe ukuwepo, ulikuwa unasimulia.
Yeah, nilikuwa nasimuliwa, sema kweli. Yeye aliishi na mamangu ndio, kuna sehemu moja kitongoji kinaitwa Mapangali.
Huyo ambaye ndo wa kwanza.
Wa kwanza huyo, ndio.
Mtoto wa
Ameishi naye, ikafika kipindi wazee hao walikuwa wanapasua pasua sana mbao miaka hiyo, story hizo.
unapotelea milimani huko unakaa kweli.
Mani huko, alafu mtu anakuja kurudi, ukirudi kidogo anatoka.
Nimeelewa.
Mwisho wa siku akaja akatoka huyu babangu mdogo akaelekea huko Tanga.
Akaenda Tanga.
Tanga.
Wakati huko ameshaacha dada zetu hawa wako na mama.
Watatu wako na mama.
Wewe hujazaliwa hapo.
Bado.
Tuendelee. Kaenda Tanga.
Kaenda Tanga. Alivyoenda Tanga huko kapotelea huko kusema na ndoa, akaenda kuoa mwingine Tanga hiyo.
Akapata mwanamke mwingine. Okay.
Yeah. Kwa
Kwa ulivyopata taarifa, alivyopata yule mwanamke mwingine Tanga, alonzile kono kwamba jamani ndemu yenu kono nditegwe au
ilikuja kusikika tu baadaye sana, yani ilikuja kusikika tu baadaye kwa sababu
baadaye. Okay. Kwa hiyo mama alikuwa anaishi huko, anajua mume wake yuko Tanga fresh.
anaelewa.
Tuendelee.
Na ndipo babangu mimi mzazi, kaka mtu, mama hapo alitoka karudi tena kwao, maana baada ya kuona maisha huku
Ndio, kaka mtu. Baada ya mume wake kuwa amepotelea Tanga, maisha yakawa magumu, akarudi kwa wakwe au
magumu, akarudi nyumbani kwake Ndio.
kwa mamake na babake, tuseme kwao. Nimekuelewa.
Unaona, ndo kule baada ya kuishiishi kule akaja babangu ambaye kutoka Kilolo sasa, ameacha familia yake kule.
Kutoka Kilolo ambapo nimekuelewa. Katoka Kilolo na yeye ana familia. Mzungu huyo anakuja huku kumwangalia mama mke wa mdogo wake ambaye ni shemeji yake.
Anakuja huku, ndio ambaye ni shemeji yake. Yes.
Tuendelee.
Ndo akaja akamwazima mama, huwa nasimuliwa yote, akamwazima akarudi naye huku sehemu.
Nakuelewa. Sasa hapo kwenye kuazimana wanafanyaje?
Yeah.
Yaani tubite kukae kusalimia au tukaishi? Nifundishe hapo.
Sio kwamba rudi nyumbani akaishi, alienda kuomba msamaha kule kwamba samahani, tulimtelekeza, ndio mdogo wangu yupo Tanga, ila naona hii familia inahangaika mno, naomba niichukue.
Tulimtelekeza mdogo wangu yuko Tanga. Nimekuelewa. Naomba niichukue. Oh. Picha ndio likaanzia hapo sasa. Kwa hiyo baba akasema ngoja ni wakawakubalia yeye.
Nimchukue, naichukue familia, wakakubali watatu
Akaondoka na dada zetu hawa. Tunarudi wapi?
huku Igunga.
Tuendelee.
Yeah. Lakini licha ya hivyo kule alikuwa tayari ameshazaliwa huyu kakaangu ambaye amenifuatia mimi, huyu Mwawisa. Unaona?
Subiri sasa. Mwawisa alikuwa ameshazaliwa
Ndio kwa kule baba mwingine huyu.
kwa mama huyu huyu, lakini mama
Kwa mama huyu huyu. Umeelewa?
pale katikati wale wadada watatu akaja akapenya Wisa, lakini alipenya na baba mwingine.
Wisa mwingine, yes.
Mnavohama hapa kurudi kule, Wisa alikuwa amezaliwa.
Ndio.
Alikuwa amezaliwa.
Ndio.
Kwa hiyo tunahamia kule, dada watatu na Wisa.
Na Wisa wanne bado hapo.
Masudi hajazaliwa. Tuendelee. Saizi nakuelewa, saizi nimekaa kwenye mstari sasa.
Maana ndo hapo ilikuwa 1995.
95.
Yes, narudi kule.
Tunarudi kule. Dada watatu na Mwawisa.
Yes.
Tuendelee.
Ndo hapo nikaja nikapatikana mimi.
Kule.
Yes.
Sasa nataka mazingira ya tulivyofika kule. Sielewi. Yaani tumefika kule inabidi sasa mama tunamlisi mama au tunafanyaje mpaka baba akamchukua mama? Ni utaratibu kwamba tunamlisisha au kwa sababu mume wake yuko Tanga, usisahau.
Nakumbuka.
Ilikuwaje?
Sikujua, lakini ndo matokeo ni mimi hapa.
Matokeo ndio wewe.
Ndio.
Kweli mwanangu hana majibu, yani utajibu nini? Huku na huku ikabidi baba mkubwa kama na mama wakaanza kuishi sasa.
Ndio.
Kilichotokea sisi hatujui, lakini ndo ukazaliwa wewe.
Ndio.
Tuendelee.
Lakini nimeishi mpaka hapo ya.
Lakini kwenye familia pale ikoje yani kwamba fresh fresh, yani amezaa na mke wa mdogo wake, yani hamna neno.
Hamna tatizo, hamna tatizo sana. Najua anatuza na familia nyingine.
Jamani.
Umeona? Umeona?
Ehe, tukaanza maisha.
Tukaanza maisha, wakaanza maisha hapo. Lakini mimi kuzaliwa tuseme kufika 1996 hapo sasa. Ndo hapo baba naye alihisi nini labda ndo akarudi tena Kilolo kwenye familia yake na
Yule wa Tanga.
babangu mimi.
Mkuu mwenyewe. Kwani subiri. Mlivyokuwa mmeenda huku, mlikuwa mnakaa wapi? Nilijua mnakaa naye.
Ndio alikaa na sisi na mama.
Na nyinyi pamoja na mama.
Lakini
Ukumbuke na yeye alikuwa na familia, uliniambia, unakumbuka? Ehe.
nakumbuka sana. Unaona, kwa hiyo akaishi na mimi kwa muda mfupi sana.
Baba.
Yani tunaambiwa hivyo alikaa na mimi kwa muda mfupi. Na yeye inaonekana kuna ugomvi ambao kuna ndugu zake na wajomba zake baba huyo.
Ehe.
Kuna ugomvi fulani hivi ambao alikuwa anagombaniwa kwamba masuala ya ardhi na ile kiwanja anapoishi, wakati ni kiwanja chao, ni cha familia, lakini wakagombana gombana akaacha.
Cha familia.
Akaamua kuacha, akasema basi ngoja niwaachie, lakini ndo hapo katuacha sisi hapo.
Ngoja niwaachie. Yani yeye anasema ngoja niwaachie, nyinyi mko hapo hapo na mama na wale dada zetu wengine.
Tuko hapo hapo na mama wengine.
Tuendelee.
Hapo alivyoondoka, akaondoka akarudi Kilolo kwenye familia yake kubwa, lakini haikuwa ndo mwanzo wa kutelekezwa, mwanzo mwisho wa mimi hapa. Naambiwa nikiwa na
Miaka
mwaka mmoja na miezi 6. Yes.
baba anarudi kwenye familia yake, anakuacha wewe na mama na wale masista na Wisa, hamjui chochote.
Na mama na Wisa. Hakuna, yani hakuna ramani yoyote mwendelezo wa nini, yani hakiendelei.
Hapa amewaacha wapi?
Ni Mapangali kitongoji hicho, ya.
Mapangani. Tuna habari zozote za kutoka Tanga? Hakuna. Kwa yule aliyendaga Tanga. Kimya.
Hakuna hiyo kimya mazima.
Tuendelee.
Yeah. Hapo mama alishindwa kuvumilia tena, ikabidi aondoke tena arudi Image kule kwa wazazi wake.
Karudi na watoto wote.
Wote watano.
Hapo Dingi yuko wapi?
Yupo Kilolo na familia yake ile.
Yuko Kilolo na familia yake ile nyingine. Nimekuelewa. Nyinyi mnarudi Image sasa.
Narudi Image. Kurudi Image ndo naanza kukulia kule na kuwa
Ndio unaanza kupata akili sasa.
yani mpaka bado sema akili bado nipate ufahamu bado kadogo, yani sielewi.
Bado kadogo. Nakuelewa.
Mpaka nakuja kuanza kupata ufahamu, sina hata mkubwa wangu hata huyu mmoja ambaye nimeishi naye. Yani mpaka nakuwa nijielewe kipeke yangu peke yangu yani.
Mpaka unakuwa, yani unakuwa pale Image maisha yalikuwaje?
Image.
Si uko na mama? Mnafanyaje? Shambani au?
Ni mama ni mfinyazi, ni mtengenezaji viungo, kwa sababu ndio hiyo anaenda anafinyanga chungu, anaenda badilisha mahindi na chungu na maisha yanaendelea.
Na tengeneza vyungu. Okay. Nimekuelewa. Nakuelewa. Yaani unampa mtu chungu anakupa masebele mwili.
Unaona? Tunakula.
Nimekuelewa.
Lakini hata hivyo maisha yakawa bado hajapata sehemu makazi maalum, anahangaika hangaika.
Anahangaika hangaika.
Nakuja kupata ufahamu vizuri ndo amepaa, kuna sehemu alikuwa amepanga. Unajua finyazi wana asili ya kujitenga tenga sana na peke yao
Wanakuwaga peke yao peke yao, maeneo maeneo.
ili isiwe yeah.
Nimekuelewa.
Hapo nikatoka ndo nakuja kujielewa elewa vizuri. Safari hizo ndo zikaanza sasa za kuja huku kumtafuta baba. Umeona?
Kwani ina maana mwanangu ulikuwa bado una akili ya kichwani unamtaka baba, ulikuwa hujagaili?
Hey, bado
Kila siku ulikuwa unaulizia.
yani baba.
Na mama alikuwa anasemaje?
Kuna alikuja akatulia siku moja akaniambia hivi, wewe unamhitaji babako? Niambia ndio. Akaniambia babako yupo mbali na mimi kumfikia bado. Kwenda kumfikia kule kwa sababu kule ana mke, mamako mkubwa. Mamako mkubwa yule ni mkali mno.
Kwa hiyo mimi na yeye watu hatuelewani.
Hatuelewani.
Kama sasa tunafanyaje? Kwa sababu itafika kipindi haya majukumu mama yatakuzidia. Niseme tu kweli. Yatakuzidia haya mama. Yaani namuona kwa jinsi anavyohangaika.
Unamuona kabisa huyu.
Anaelemewa sana.
Hapo, lakini ulikuwa ushajua kwamba babako
Ni Mzee Thompson.
uko umeshajua.
Nilikuwa nimeshajua.
Ila unataka ukutane naye.
Nikutane naye angalau yani.
Hivi na maana mlivyoondokaga kwenda Image hakuwahi kuja hata mara?
Hata mara moja. Na sura yake kwangu mpaka leo ni ngeni. Tutaelewa mbele.
Nimekuelewa, tuendelee.
Umeona?